Tunatengeneza sisi kama kampuni hapa mayai ya kuangulia na tunauza kwa wafugaji vifaranga ya kuku wa nyama na vyakula vya kuku. Kwa hiyo kazi yetu ni ufugaji wa kuku. Tumetafuta chanzo hapa ya sehemu ya Kinapa ndani ya hifadhi ya Kinapa kwa kuhakiki kuku wetu wanapata maji bora wakati wowote ya mwaka, ya kiangazi au ya masika, na tuwe na zaidi na chanzo moja aweze kutumika kama moja inaharibika kwa muda au yoyote. Kwa hiyo lakini mahitaji yetu sio umwagiliaji, mahitaji yetu ni ya kuku na mahitaji ya jumla sio zaidi ya lita 200,000 kutwa. Tumefuata utaratibu yote katika ufuatiliaji ya chanzo. Tumetafuta wananchi, wametutafutia chanzo, alafu tumeenda Pangani, wameangalia uwezo, wametupatia kibali ya chanzo. Tumeenda Kinapa, tumepata vibali ya kufanya kazi ndani ya Kinapa na kurudisha mazingira jinsi yalivyo baada ya kumalizia kazi ya kupeleka hiyo bomba na kiingilio ya maji kwenye chanzo. Nia yetu ni kufuata utaratibu na kupata maji bora kwa kuku yetu. Kuku yetu anatumia jumla 200,000 ya lita kwa siku. Kwa hiyo hata kama tumepewa lita 3.4 kwa sekunde ambao ni chini ya nusu ya uwezo ya chanzo inayozungumzia kipindi cha kiangazi, bado sisi hatutatumia hiyo maji yote. Tunatumia lita 200,000 ambao ni inafika ujazo ndani ya masaa 4 hadi 6 maximum, isizidi saa 6. Baada ya hapa sisi tenki yetu ikijaa tuna maji ya kutosha, tunafunga. Kwa hiyo maji yote itatiririka bado kijijini. Kwa hiyo hata kama tumepewa hizo lita 3.4 sekunde, hatutatumia yote, tutatumia baadhi tu. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe wananchi ya kijiji cha Namwai kwamba hatutatumia maji yote wala maji yao haitaisha, wala hatuna mpango ya kuwanyang'anya maji kwa ajili ya kulima. Pia tumezungumza nayo na tumesema kwa uwezo yetu tutakuwa tunawasaidia kujenga mabwawa kama inakaa kwenye bajeti yetu ya mwaka ya kusaidia wananchi. Kwa hiyo tuna budget ambao kila mwaka tunatolea kwa ajili ya kusaidia wananchi na project zao. Kwa hiyo hizo hela zinaweza kusaidia kujenga mabwawa yao.